Kupata upendeleo huu wa kusimama mbele ya watakatifu wa Bwana. Mimi ni nani? Namshukuru Mungu sana. Najua unaposimama mbele ya watakatifu wa Bwana utajitafakari mara mbili mbili, lakini nasema ni neema. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi tumetembea na wageni. Wageni hapo mlipo, Mungu awabariki sana. Nadhani wamekwisha kutambulishwa, tuzidi kuwakaribisha kanisa letu la Dodoma. Bwana Yesu apewe sifa. Watu napenda kukaa nyuma, ndugu zangu, Bwana Yesu apewe sifa. Abariki sana. Sehemu yangu ambayo napenda kukaa, sijui amekaa nani leo, naona pale kutoshi. Basi kusema hayo, wote nakaribisha katika ibada ya leo. Lakini pia poleni ambao wamepata changamoto katikati ya juma, lakini Mungu yuko pamoja na nyinyi. Maana hapo kwenye lesoni tunaambiwa kwamba tumepewa mfano wa Yohana wa kisima cha Patmo, alipitia dhiki, lakini mwenzi katika nini? Taabu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wasomaji wa lesoni iko kitu wamepata. Basi siku ya leo tunaenda kujifunza maandiko matakatifu. Na kama nilivyowaambia kwamba sasa hivi yapata saa 6:10, kuna watu wameanza kunihesabia tayari. Mnaonihesabia na ninyi Mungu awabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa cha somo kinasema nguvu ya maneno ya kinywa chako. Nguvu ya maneno ya kinywa. Basi pate kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakualika katika wakati huu. Tunaomba masikio ya kiroho, tunaomba uwepo wako, tunaomba neema yako. Kuwa nasi katika jina la Yesu, amina. Kichwa kinasema nguvu ya nini?
Maneno.
Nguvu ya maneno ya kinywa chako. Unaweza ukawaza kwamba hivi maneno ya kinywa changu yanaweza kuwa na nguvu au yanaweza kuwa na namna yote ile, lakini maneno hayo hayo ambayo unanena kila siku. Na kwa bahati nzuri sisi binadamu kunena ni bure, hatulipii hata vocha. Kwa hiyo lolote ile ambalo unaweza kulitamka, unaweza kulitamka. Lakini nakuletea ufunuo siku ya leo kwamba maneno yana nguvu. Yana nguvu ya namna gani? Tutapatana pamoja katika somo la siku ya leo upate mafunuo, ili tusiwe tunanena tu, tusiwe tunaongea tu. Tena kabisa nasema kwamba wanawake huwa wanaongea sana, lakini sio mimi, na sitaki kulisikitia sana hilo sana. Sasa kama watu ambao wanaongea sana, nini ambacho kinawapata? Ukisoma fungu kuu ilikuwa inatoa kitabu cha Mithali sura ya 18. Hebu tufungue mahali pale. Natamani kila mmoja afungue sehemu ile. Mithali 18 na ule mstari wa 21. Natamani awepo msomaji wangu ambaye atashika maiki. Sio sehemu hiyo. Mithali 18:21. Mtu mmoja asome. Naam. Mauti kanisa, mauti
Na uzima.
safi kabisa. Hizi kuzingatia. Kweli itanifanya nitumie hata dakika kadhaa tu ni wache watu wa Mungu wakapate chakula, mkate wa kimwili. Mauti na uzima kwa katika nini?
Na uzima.
Uwezo wa ulimi. Unajua huu ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kina mambo makubwa sana. Mauti na ulimi. Ulimi ndio unabeba maneno. Kumbuka somo linasema nguvu ya maneno ya kinywa chako. Kwa nini nasema maneno? Maneno yana nguvu. Unajua Mungu na neno huwezi kuwatenganisha. Mungu na neno huwezi kufanyaje? Ukawatenganisha, ni kitu kimoja. Ndio maana kwa wakati wa uumbaji wake alikuwa akasema. Akasema. Kwa namna yoyote nikatae mimi ukatae wewe, lakini Mungu na nini? Na neno huwezi kuwatenganisha. Hata maneno ambayo tunayatoa kwenye vinywa vyetu yana uungu ndani yake. Kwa nini? Hata Mungu na neno huwezi kutofautisha. Kuna watu kwenye maisha wanalia leo, Walilia jana, wengine wataendelea kulia wasipoelewa hili somo, kwa sababu ya maneno ambayo waliyanena. Kuna watu maisha yao yameenda mrama, yameenda Kongo, lakini kufuatia sana ni maneno ambayo aliyatamka. Pengine aliyatamka hiyo kwa kujua, pengine hata kujua maskini akatamka. Wengine pia walitamka na watu wengine, pengine walitamka na wachawi katika vilinge vyao, ulikorofishana naye, wewe amekutendea wema, mwisho wa siku akakugeuka, akasema huyu takuwa naye sahani moja. Tena mwenzako anatumia maneno yakatamkiwa kwenye vilinge vya wachawi kwa mfano, tena wakatoa na sadaka. Sasa yale maneno yanaweza kuathiri hata bila kujua, wanaweza wape sifa. Sasa yale maneno ndio Mungu ambayo tunasema. Wapo watu wanateswa na mapepo, pengine ni maneno ambayo waliyatamka. Hakuna kitu ambacho kinaweza kupata kama hakuna chanzo chake. Kuna maneno yalinenwa. Wapo watu ambao waliombewa mapepo. Pepo anaweza kitu, huyu tulipewa na shangazi yake alimtoa. Kwani wakati shangazi yake anamtoa kutamka maneno. Waganga wa kienyeji tunawafahamu, lakini wapo watakatifu wa Bwana ambao hawafahamu, nafahamu mimi. Hapa Makulu hawapo ambao wanafahamu waganga wa kienyeji. Lakini kule napoishi Ng'oksi, sisi tunajua waganga wa kienyeji. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, anapoichukua ile sadaka yake, anaweza kaa ni kuku, afanye mambo yake, maneno ananenea hivi na hivi, niacha kabisa. Mganga aliniacha kabisa. Wakati tumfanyeje? Asiolewe kweli? Kwa nini hivyo? Alikuwa hela zangu nyingi sana. Mganga anafanya yake na inatoa sadaka. Kwa hiyo maneno ya vinywa vyetu tusipoyachunga, kuna maneno ambayo walitamka watu wengine yatafanya kazi. Kwa hiyo na sisi lazima tuyachunge. Nitakufundisha namna. Kuna mtu leo mambo yameenda ndivyo sivyo, ni kwa sababu maneno aliyatamka yeye au mtu mwingine. Usipoteze muda. Tuangalie mambo matatu tu. Unaona kuna mambo matatu matatu matatu. Yaani tatu tatu. Kuna vitu vitatu, baadaye tutakuja vitu vitatu, baadaye vitu vingapi? Jumla ngapi? Tatu tatu tatu. Ngapi? Nafunga ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu vitatu vya kwanza. Neno ni roho. Neno nini? Neno ni roho. Kitu kikuwa roho, kuna wakati kinaweza kuchukua mfumo wa mwili kikaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Neno ni roho. Tufungue Yohana 6:63. Twende tujue mahali pake tuone. Neno ni roho. Sifa ya kwanza. Hapo andika neno ni roho. Lakini nataka tujifunze mambo matatu tu. Neno litakuwa na vitu vingi, lakini nimechagua vitu vitatu tu. Msomaji wangu 6:63. Naam. Na Yesu Yohana 6:63.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Yohana 6:63. Yohana 6:63. Samahani watumishi. Naam.
Anasema
Anasema
Roho ndiyo utiayo uzima, mwili haufai kitu.
naam. Ndio.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Maneno hayo niliwaambia ni roho.
ni roho, tena ni uzima.
Yesu mwenyewe anasema, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maneno niliwaambia ni roho.
Roho, uzima,
Tena sasa kama ni roho, je, nilikuwa mtu wa kutamka tamka tu? Ukisema nitashinda, sio neno tu, ni nini? Ni roho.
roho.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitashinda sio neno nini? Ni roho. Mimi nitakufa tu. Sio neno tu, hiyo ni roho. Na utakufa. Control, take control ya ulimi wako. Hebu rudia B, hiyo B. Ni kolezi.
Anasema Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Ndio. Mwili haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Maneno hayo niwaambia ni roho. Tena ni nini?
Uzima.
Kwa unaposema kwamba nitakufa, ina maana unakaribisha roho ya nini? Ya mauti. Ukisema nitashinda, unakaribisha roho ya nini? Kwa kinywa. Na Paulo ndio maana alikuwa anasema Wakati alikuwa anajinenea, sitakufa nitaishi. Kuna wakati alikuwa katika mazingira hatari, alikuwa anajinenea. Yaani hata hauna ujasiri, kuna wakati inafaa ujipe ujasiri, ujinenee kama wewe. Kama vile anasema kwamba wale wadhaifu waseme wana uwezo. Hebu tusome, ukiangalia nini watunga Zaburi. Sio tutasoma kwa muda wako. Ukisoma Zaburi ya 23 kuna maneno mtume bado nini Daudi anajinenea. Ananena, nijapopita bonde la nini? La mauti. Nitafanyaje? Nitafanyaje? Soma Biblia. Hebu tufungue 23, Zaburi 23:4.
Nasema, naam, nijapopita kati ya bonde la
Naam. Nijapopita katika bonde, ndio, ila
uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami.
kwa maana uko pamoja Alikuwa na kiri. Alikuwa na kiri. Kiri ushindi katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio namba moja. Kwa unaponena neno lolote, jua ni roho. Ipo siku litachukua mfumo wa mwili. Na watu wamenena maneno bila kujua, pengine kwenye wimbo. Unaimba imba tu wimbo, ndio. Lakini na maneno, ule wimbo na maneno. Mzongo washabiki wa mpira. Wananchi. Yanga nilipenda wenyewe hadi tuwe. Kuna wakati watu wanakufa kwa sababu ya mpira. Mapenzi yataniua, yatakuwa. Wapo watumishi ambao hizo nyimbo haziimbi, lakini na washindao huko wanazijua, humo ni watakatifu wote. Mapenzi yatakuwa. Na kweli yanaweza kuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Waswahili wanasema maneno yafanyeje? Yanauma. Bwana Yesu apewe sifa. Namba moja, maneno ni roho. Kuanzia leo jua maneno ni roho. Jambo la pili, maneno hayana mipaka. Halo? Maneno hayana mipaka. Yaani kwamba haina mpaka kwamba yaani kwamba ninalotamka humu ndani litaishia tu humu kwa kuwa wanasikia humu. Hapana. Maneno hayana mipaka. Kuna watu wamenenewa maneno yakamfuata. Neno huwa linaenda mbali. Ndio maana leo anaweza kaja mtu kwamba akasema, wanakwaya, mwanamke mwenzetu fulani anaumwa, tumuombee. Au mshiriki wa kanisa akasema, mama yangu nyumbani nani ni mgonjwa, naomba tumuombee. Sio tunaombea na anapona? Sina anapona? Yes. Kwa maneno hayana mipaka ya kijiografia, linaweza kaenda mbali. Tukisoma 107 Zaburi ile fungu la 20, kuna kitu tunaweza tukapata. Neno halina mipaka, linaweza kaenda mbali zaidi. Linaweza kawepo Makulu, unaweza kaituma likaenda Kigoma, unaweza kaituma likaenda Amerika. Wapo watu ambao wana watoto wao wanasoma nje ya nchi, wanaombea, maneno yanafikia. Bwana apewe sifa. 107 fungu la 20 Zaburi. Ndio.
Anasema, ulituma neno lake,
Naam. Ulituma neno? Ulituma. Maana yake nenda mbali, ndio.
kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao.
Kuwaponya, kuwatoa katika, yaani neno la Mungu unaweza kalituma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio ni roho, unaweza ukaiagiza. Yaani kama ilivyo katika ulimwengu wa giza. Sasa kama ulimwengu wa giza waanza kutupia roho chafu, habari gani kwa neno la Mungu lenye uponyaji? Kama mtu yuko mbali anasema anaweza akatupiwa majini. Sio tunasema hivyo? Si ndio watakatifu wa Mungu? Habari gani kwa neno la Mungu? Unaweza kalituma. Unaweza kalituma ikaponya mtu. Kwa neno halina mipaka. Jambo la tatu, neno linaambatana na nguvu za kiroho. Hilo ni neno. Linaambatana na nguvu za nini? Nguvu za kiroho. Tufungue Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza 2 fungu la 4. Wakorintho wa kwanza 2 fungu la 4.
2 mstari wa 4 anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu
Ndio. Na neno langu na kuhubiri kwangu
hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
ndio, Dalili za roho na za nguvu. Mtume Paulo wakati akihubiri neno lake anasema halikuwa tu kwa hekima zake na akili zake, hapana, lilikuwa na dalili za roho, lilikuwa na ishara kuthibitisha. Kama ametamka hili kanisa litajaa ndani ya miaka miwili, Roho alikuwa analithibitisha lile neno, kwa kuwa nini? Ni Roho imebeba nguvu. Inabeba nini? Nguvu, na inathibitishwa. Kuna wakati waliombea watu wakapona, ili nguvu ya uponyaji idhihirike, inaonyesha mtu kwa afanyeje? Anapona. Mtu ametamka mafanikio, linadhihirishwa kwa dalili za roho, zile ishara kwamba limetimia. Akisema maadui zake watakuja kwa njia moja, watakuja kwa njia saba. Mungu katika kulidhihirisha hilo neno, kweli maadui wanamkimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie na fungu nyingine. Tusome Marko 16:20. 16:20. 16:20.
Marko 16 mstari wa 20 anasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Ndio. Nao wakatoka kote kote. Ndio. Na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizotokana alihubiri, utakanyaga nge hata kuzuru.
Nalo.
Na kweli Mungu anathibitisha. Unaenda unahubiri, watu wanapokea neno, linadhihirishwa. Kama umeambiwa kwamba kwa Yesu utaponywa maradhi, Mungu analithibitisha ile nini? Ile neno. Kwa maana tunasema neno linaambatana na nguvu za kiroho. Tatu imeisha. Neno ni roho, halina mipaka, linaambatana nguvu za nini? Nguvu za kiroho. Sasa tufanyaje? Neno, maneno ambayo unanena yanaweza kufanya katika maisha yetu. Nimetangulia nikasema wapo watu, unaweza kuwa wewe, anaweza kuwa ndugu yako. Leo hii analia, analia kwa kumaanisha ana shida. Napozungumza shida ni shida wewe. Ana shida kwa sababu maneno yake. Neno linaweza likafupisha maisha yako, pia linaweza karefusha. Pointi ya kwanza. Linaweza karefusha maisha yako au kuyafanya, maana ndio na uzima, ndio linabeba mauti. Unapokiri uzima, roho ya uzima inachukua hatua ndani yako. Unapokiri kushindwa, roho ya kushindwa inachukua nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwangalie Daudi. Ukisoma Zaburi ya 110, Zaburi 118:16, anasema sitakufa, nitaishi. Niyasema tena nini? Ya Bwana. Yaani jitamkie. Inashangaza mtu anasema nchi ya Tanzania maskini. Bali hii tutakufa maskini, hatutoboi. Umekiri muda wa maskini na wewe utakufa maskini. Salome, kama kuna Salome ndani. Salome, vipi mwaka umepata mchumba? Maskini. Atoke wapi? Unajiloga mwenyewe. Wanaweza wape sifa. Wanaweza wape sifa. Una mchumba? Huu mwaka uishi. Huu mwaka uishi. Ombi najibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anafanya mpango. Kili uweza. Sasa napita sehemu watu wamejenga vizuri, wana magari. Haya, hizi sio level zetu hizi. Haya wengine. Ndio, itakuwa level ya wengine. Umeshajitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo nini? Hiyo ndio neno. Lakini jambo jingine ambalo neno linaweza likafanya, neno linaweza likaamua laana. Lakini chako hicho hicho. Laana au baraka. Ukisoma Yakobo sura ya 3 na fungu la 10, kuna maelekezo Mungu anaelekeza. Neno, jitamkie baraka. Ubariki mwaka 2024. Mwaka 2024 mwaka utakuwa kwangu ni mzuri. Japo anasema kunakuwa na changamoto, watu waangalie. Miaka inayogawanyika kwa mbili inakuwa na shida, tamkia baraka. Bali kuanzia Januari. Mtu mmoja alikuwa anasema, yaani kwenye kalenda wangeniambia nitoe mwezi upi, ningetoa mwezi Januari.
Maana kuna siku 40 huwa hauishi. Shida zinakupiga alafu hauishi. Ubariki mwaka wako, bariki maisha yako. Hapa naongea na wazazi. Maneno yanaweza kutoa baraka au kuna wazazi watarajiwa wote wapo. Mtoto nyumbani unamwita majina ya ajabu, au kulingana na tabia fulani unamwita. Yale maneno yanachukua mfumo katika neno lilo linachukua mfumo wa kimwili. Wewe ni msumbufu. Sasa mimi ni asili. Nakumbuka katika kukua kwangu kote nilikopita, nyumbani kwa mimi mharibifu. Na kwa kweli kama kuna sehemu kama nimekuja nyumbani kwako nisivunje hata thermos, nishukuru Mungu. Nimevunja vyombo nyumbani. Kule vijijini nimevunja vyungu. Wapi? Shuleni, maabara, niweze test tube, conical flask, yani nimevunja vitu vingi. Nitalifanyia kazi. Jiangalie watu wanakutamkia nini, na kuna namna maneno ya kuyapokea. Mtu unamuita hana akili. Kwa mtu mmoja Ben Carson, nadhani tushawahi kujifunza habari zake. Alikuwa darasani, hayuko vizuri, sivyo? Ben Carson, mama yake alikuwa anamtia moyo. Alikuwa mtoto mjinga darasani, anafanya vibaya, wanaita mjinga, wazazi wake wanaona mjinga. No, wazazi wake no. Mama yake Sonia Carson alikuwa makini sana, alikuwa anamtia moyo. Akasoma kitabu kinaitwa Think Big, kwa kusimulia cha Think Big, Jiite Change kwa tena maajabu. Mama yake alikuwa anamtia moyo, mwanangu na akili, jikaze. Hata amepata zero. Na mtu ambaye namshuhudia ambaye alikuwa ananitamkia ushindi katika maisha yangu ni babu yangu tu, maana hata nikipata zero hajui kusoma, alikuwa ananiambia babu, mbona mtihani wako wamesahihisha hapa. Nilikuwa naongea kwa lugha inaelekana kilugha, wamenibenisha hapa, lakini hapa wamenikosesha hapa, nimebema, nimepata wakati nimepata 10. Baba anasema una akili sana. Anapoona ule wino mwekundu anakutia moyo. Lakini nakumbuka akaja tena dadangu akachukua mitihani yangu yote akajumuisha. Nakumbuka nilikuwa na alama 50. Alafu baba anaitwa mtu mwenye akili huyu. Lakini maneno ya babu yalifanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, nilikuwa namtia moyo sana. Nitakuwa na wema. Kweli mwisho wa siku nilikuwa na wema. Bwana Yesu apewe sifa. Hii kitu ilipata nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Habari gani kwa wazazi? Mtoto unamwambia mjinga, hafai, hana akili. Unamtengenezea nini? Ile neno ni roho, sivyo? Unatengeneza mfumo katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa mwili. Siku moja itatendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Niko kwenye pointi ya kwanza tu ambapo maneno linaweza kawa laana au nini baraka. Ilikuwa pointi namba 2. Tuchunge sana. Chunga sana. Hata kuna maneno. Mungu akubariki, unaitikiaje? Mungu akubariki, unaitikiaje? Sasa sikia. Je, neno baya unalipangwaje? Kwa sababu kuna neno linaweza kutamkwa ya kuathiri. Usiseme kwamba aliweza kanipata, inaweza kukupata. Unaweza kanena na mtu mwingine. Unajua ukiwa na hatia, ukawa nini? Na hatia. Hebu nipige kona kidogo. Kwa upande wa mahusiano, sidhani kama kuna mtu ambaye alimpata aliye kwenye ndoa, huyo mke wake au mume wake aliye naye alikuwa ni yeye peke yake. Kuna hata mmoja au wawili, wengine hawakufanikiwa. Mtu mmoja akakimbiza swala akafanikiwa, si ndio? Wale ulioachana ilikuwaje? Kuna mtu mkigoma wakati yuko kwenye mahusiano, yaani wewe ni wakufa na kuzikana, yaani wewe ni wewe tu, hakuna mwingine. Jerome, ukiniacha hakika sitaolewa mtu yeyote. Salomo, ukiniacha sitampata mdada yeyote yule. Akaja na kweli Jerome akakuacha, Salomo akakuacha, na utamka hivyo. Ya maneno hakuwa bure, sikuwa ni roho. Ulisema utaachana naye. Maana kale kakufuli kale kakufunga kananing'inia. Ndio maana unaweza kukuta mtu yuko kwenye mahusiano hii, lakini alikumbuka ya mwanzo.
Mlifanya maagano fulani hamkatengua. Na kwa point yangu inamaanisha kwamba ikiwepo ulitamka maneno ambayo ni kinyume chako, yatengue kwa kunena. Bwana Yesu apewe sifa. Yatengue. Kama utamka kwamba unaweza kufa kabla ya wakati wako, tengua. Daudi anasema sitakufa nitaishi. Na wewe jitamkie, yabadilishe, usiakili. Wapo walimu wanaambiwa na bingwa kuambia watoto wenzao, huna akili. Siwaambie hivyo. Lakini kwa watoto akutamkiwe hivyo, mwambie mtoto, ikiwezekana mwambie samahani, mimi sio mjinga. Maana kiakili kama unavyoisikia amina, yatafanye kutoka katika maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu kusema maneno. Maneno yanaweza kufanya huduma ya malaika wakatenda kazi katika maisha yako. Huduma ya malaika. Unajua malaika ni viumbe ambao Mungu aliwaumba, wanatumika. Wanatutumikia sisi binadamu. Au wanatumika, yaani wanatumika. Nadhani mtu asielewe, lakini wanatumika kwa ajili yetu sisi binadamu. Lakini ili waweze kutenda kazi, watende neno, ni kupitia nini? Kinywa chako. Yale maneno yako. Maneno yako ndio yanaambia malaika fanye, watende. Sasa kama kila wakati tunasema kwamba nitakufa kabla ya wakati, tunataka kitu gani? Kama naitamkia mimi maskini, maskini. Kwetu tuna magonjwa. Unajua kwa wetu sisi tuna magonjwa ya polisi na sickle cell, ndio? Unajua kwa wetu tuna magonjwa ya kansa, tuna magonjwa ya kisukari. Wapendwa, maneno sio mazuri. Ni kweli inawezekana kwa wako wana magonjwa ya polisi, lakini unapoakili kwa kinywa chako, yale maneno yanachukua umbo la kitu halisi. Sio vizuri. Kwetu kuna kansa, umejijumuisha, umejiunganisha. Kwani sijakane? Kwani sijitoe humo? Na tumepewa jina la Yesu, inaweza kubadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo leo hii kwa kinywa chako yatengue maneno. Kama kuna wakati ulisema utakufa maskini, unajua mimi sitaoa, wanawake ni wasaliti, sitaoa. Natoa mfano, napenda kuwatumia. Unajua unapokuwa mbele za watu unaweza ukawa yani unanogesha mazungumzo. Ni kweli Biblia imesema utaoa. Mimi nilikuwa nawatania. Sikuwa namaanisha. Ni kweli sababu wamesema wewe hutaki kuolewa. Nilikuwa natania tu. Nilikuwa simaanishi. Wapendwa, ulimwengu wa kiroho haujui kwamba ulikuwa na tania. Ulimwengu wa kiroho hujui kwamba ulikuwa na act. Yale yamechukua nini? Yatachukua sehemu yake. Kuna maneno, yapo pia maneno ambayo tunanena na watu hatuwajui. Unajua kwamba mtu anayekusema kwa ubaya, kuna vitu vingi unamzidi. Bwana Yesu apewe sifa, anakunenea. Si ndio? Lakini kuna wakati na sisi watu tunawakosea, na mtu ukimkosea akaamua kufanyia mambo fulani, kwa kuwa una hatia ndani yake, unaweza kuzulika. Sasa fanyaje? Ni kweli ndio mtu alikuwa good, yeye akaona namna fulani akakopishana, akaenda kufanya mambo yake. Tofautiana, kila watu wana namna yao. Wewe ni mtu wa Mungu, hujui chochote. Anaweza akaenda akakufanyia, akakutamkia maneno mabaya. Sijui niwaambie kitu kimoja. Unajua watu wa ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza, kuna wanaweza kufanya maneno kwa kutamkia, hautazaa, utakuwa na uzao ambao utakuwa mnaolewa. Nyie tulikuwa ni ndio wafanye. Au wewe tu utakayemwoa mwanamke atakuwa tu yaani atakuwa tu anakuacha, anatangulia. Watu wa namna hiyo. Yaani yeye akioa waweza akaa na mwanamke lazima atangulie. Au kuna watu ambao akiolewa lazima mwanaume atangulie, yaani lazima, ndivyo ilivyo. Sasa yale maneno ni mabaya, na wengi hatuamini katika vitu kama vile. Tuna namna tu. Hilo ni neno, ile ni neno, sio unachukulia poa. Na wale watu wako serious, anafanya mambo katika vilinge vyao na anatoa sadaka huku akinena maneno. Inaweza kuwa ng'ombe au mbuzi. Watu wa namna Mmoja akutana nao mshukuru Mungu. Na hapo anafanya anatoa na sadaka. Inakuwa agano kabisa. Sasa akupoint mwenzangu na mimi ambaye atakutoa tu sadaka, wewe ni mbinde. Mwenzako ananena maneno, anatoa na sadaka pale. Unajua mtu akitoa sadaka na ile sio neno peke yake, limekuwa ni agano. Itakutesa. Hivi kwa nini? Ndio hivyo. Hivi kwa nini mtu kuhangaika tu? Nilipata hapa kibarua ndio hivyo, kazi ndio hivyo nahangaika. Kuna vitu vifanywa. Na kama vilifanywa, penguka kiri kwa kinywa chako. Kwa kujua, kwa kutokujua, mwambie Mungu, Mungu nisamehe. Leo natamka kinywa kwa mdomo wangu, jibariki. Na maneno una punch. Anashindwa kufanya kazi. Ukiacha atafanya kazi yao. Mtu anakuambia utakufa maskini. Ukiacha hivyo hivyo na kwa utafanya kazi na we punch. Punch kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Maana neno ni roho na ndio uwezo wako. Siku ya leo wapendwa, nawaambia tujibariki sisi, jitamke maneno. Jitamkie malaika kupitia maneno yako. Sasa malaika unawaamri kutenda jambo. Najua malaika wako, malaika wengi wengi, na wengi hatujajua kwamba malaika wako kwa ajili yetu. Malaika wako aina tofauti tofauti. Na pointi yangu ya tatu ilikuwa kwamba kupitia maneno yako unaweza kualika huduma ya malaika. Huduma ya malaika inakuwaje? Malaika wanatulinda. Wapo malaika walinzi. Wako kwa ajili ya kukulinda tu. Kulinda dhidi ya ajali. Kama ukiangalia nani? Danieli yuko kwenye tundu la simba. So alimlinda. Utaikuta Danieli sura ya 6. Lakini wapo malaika wengine ni wapiganaji, yani jeshi. Sasa sisi jeshi. Malaika jeshi. Wako kwa ajili ya kutulinda, kutupigania. Ukimwangalia mfalme Yehoshafati, ukisoma kile kitabu cha Nyakati wa kwanza wale, na sema sura ya 15 anazungumza habari za alikuwa anaenda kupigana vita, lakini aliita tu kwaya. Kwa hiyo ikaende ikaimba, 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 wakashinda. Sasa unapigwa, yani walishinda tu, yani wenzako wana mitutu kushinda tu kwa kwaya? Hapana. Kuna malaika waje walipigana. Malaika wapiganaji. Pia kuna malaika wajumbe, wanapeleka ujumbe, utapata Ufunuo sura ya 14:6. Wao ni kupeleka message. Yusufu alipewa malaika, nini Yusufu kipindi ujauzito wa Yesu ilikuwa ni malaika wajumbe. Kwa hiyo tuchunge sana vinywa vyetu. Vinywa vyetu vinaweza kufanya maisha yetu yakawa magumu au yakawa marahisi. Wito kwa vijana, wazazi, wazazi watarajiwa, wanene wa ushindi wa watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Jinene ushindi wako, ushindi mwenyewe. Jitamkie mema, jibariki, bariki siku yako, bariki mwezi Juni kabla hujauona, bariki wazazi wako, yaani jitabirie, maneno yanatabiri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Inakuwa hivyo, maneno yanaumba. Jitamkie ushindi, nitashinda, nitakuwa na ugonjwa. Sasa ndugu mchungaji, nimekuombea, unaendeleaje? Bado sidhani kama nitapona. Ni hatari. Bwana apewe sifa. Basi Mungu awabariki sana. Tuna njia ya kiroho lakini tumeshakupa. Bwana apewe sifa. Basi nawalika tusimame. Wewe ndio utamwambia Mungu ni sehemu gani ulikiri maneno ambayo ndivyo sivyo, ulikiri kushindwa kwako, utamwambia Mungu ndani ya moyo wako akupe ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikiri magonjwa, ulikiri kuhangaika, ulijidharau. Mwaka utakuwa shemasi mkuu. Mimi nasuka kabisa, siwezi. Tamka ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nakualika mzee wa kanisa kwa ajili ya ombi ya wakufunga kinchi.
Mzee wa kanisa, Mzee Nyaini, karibu sana. Wakabidhi mkononi mwa Mungu wa watu, na Mungu atufundishe namna ya kunena kwetu.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru sana sana kwa kutupatia nafasi hii kuja mbele zako. Wabariki watu wako, wamekuja, wameleta haja zao kwako, kila mmoja ukamsikie na ukatende sawasawa na mapenzi yako. Roho wako mwema aendelee kuwa ndani yao, wakatende sawasawa na mapenzi yako. Mkono wako wa baraka ukaendelee kuwa juu yao, nikiomba na kuamini katika jina la Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za ibada. Ni sisi tumehitimisha ibada ya asubuhi, lakini niwakumbushe kuna vipindi vya mchana na tulitangaza kwamba kila Jumamosi tutakuwa na nini. Jumamosi iliyopita ilikuwa ya mkuu wa huduma kwa ajili ya uinjilisti, na Jumamosi ya pili ya mwezi ni ya uchapishaji pamoja na afya. Kwa hiyo naamini baada ya maombi mchana tutakuwa na vipindi vingine. Najua sababu mkuu wa afya alikuwa uchapishaji ni mmoja, sijui atatuletea nini kwenye uchapishaji au ataniambia leo tutajifunza mambo ya afya. Kwa hiyo tujiandae kisaikolojia kwamba leo tutajifunza mambo ya afya baada ya maombi. Ni muda wa